Tunaweza piga hapa tukule, na kuna siasa tunaweza piga hapa wengine wapate manufaa wakiwa kwa manyumbani. Sasa mwemba mwenye alileta hii sana nimemshukuru sana. Kwa sababu mimi tu mahesabu yenu nataka utoke ukiwa hapo upige ukiwa hapo hapo tu. Haiwezekani hii Kenya kuna Mkamba mwenye kwa Machakos na Machakos ni 62 kilometers na Murang'a ni 152 kilometers. Ati mwenye mtu ako Murang'a analala kwao, lakini wa Machakos analala town. Na hao watu wanataka uongozi sasa, wakisema uongozi ni mbaya, wamekuwa kwa uongozi over 20 years. Na wanasema wanataka mwenye anarekebisha Kenya. Kwani hao viongozi mlitupea miaka 20, mbona hawakupata nafasi ya kurekebisha? Saa hii unapata mtu mama, kuna mama mwenye saa hii ako Murang'a amepanda mboga yake, jioni ameweka wagari yako pale Mamudhuru akiuza. Lakini wa Machakos akitaka kukuja atakuja mara tatu kwa wiki. Bwana, alafu mtaka kutuambia Kenya haina dhuluma. Enda ulize mtu wa Murang'a saa hii analipa gari 350 kutoka hapa kwenda Murang'a. Akisafika Murang'a pikipiki atalipa chwani. Lakini wa Machakos akifika Machakos na 250 yake pale town atalipa pikipiki 300. Bwana, kama Ruto itabidi uchukue kiti 40 years ama mwenye atachukua after Ruto isiende pale mlimani. Mimi nataka tu nikitoka Meru nikienda pale Kitui nisikie kama niko Kenya. Si ati nikifika Kitui nasema hapana, siwezi lipa pikipiki 100. Njoo Meru watu wanalipaka pikipiki mbao na dhati. Kwani wao ndio walizaliwa hii Kenya wakiwa wa kwanza? Wa president mwenye tunataka ni mwenye anatengeneza kama barabara ya Rironi. Sio mtu unasikia ameitisha vitu kutoka Uganda ikikujia Busia imekuwa masiku mbili. Lakini miraa ikitoka Meru inakuja na masaa mbili na nusu. Kwani barabara ilitengenezwa Meru mbona ikutengenezwa pale kwenda Busia? Mwenye ako hapa nataka nipe bypass yoyote yenye iko Nyanza. Lakini bypass zote ni hapa mlimani. Region mzima tu. Nataka nikitoka Meru. Sasa mimi ni msanii wa Meru, niko Nairobi. Na najisikia niko Kitui. Nataka nisikie ile weather nikisikia nikiwa Meru, nipate pale Kitui. Hakuna vyenye wa Meru na wa Kikuyu mtaishi mkidhulumu region zingine. Mpaka ujinga inaongelewa na mtu mwingine alikuwa mjinga hapa, deputy president anasema ati Ruto tu amefanya kazi, lakini kazi kubwa alifanya wakakosana na wao ni kuita Wajaluo kwa meza. Kwani Wajaluo sio wa Kenya? Bwana Riggy G, tumia akili.
Hapo nayo Riggy G hapo nayo.
Wacha tu niwaambieni ukweli. Tumia akili. Kwa sababu huwezi kuwa unaambia watu ati endeni muwinde, wataki wawinde na wewe mtu mkabila. Wewe hata Wakikuyu na kusupport si wana support ng'ombe ya mtu kama hiyo ya Riggy G. Yaani mtu anaongea mbele ya watu na kamera bwana. Kuliko aongee hata akiwa na watu wao Wakikuyu aongee Kikuyu. Anakuja kuambia watu ati sinda yangu na sisi na Wakikuyu, sinda yetu na Ruto, sio Ruto ati hajafanya kazi, ati ni kuita Mjaluo bwana. Hata ungesema Raila, tungesema Raila amekufa basi hata Wajaluo wamebaki. Ni kumention Wajaluo mpaka mtoto mwenye asaliwa Mjaluo saa hii unasema ati ndio sinda ya Wakikuyu. Bwana Riggy G hata kusoma. Hiyo ujinga yako tutakuja kuitoa 2027.
Nayo leo umeongea.
Kitu ya pili, kitu naomba wale wasimamizi wa MBC, watu wengine wakiongea speech kama hizi hawapaswi kupewa hata nafasi ya kusimamia vyama. Ile chama inapaswa iwe imetupiliwa mbali. Yaani hata tukue na Sifuna kuliko kuwa na ng'ombe kama hii tu. Hey. Kwa sababu mimi saa hii natoka hapa niende Busia, mimi naendeanga mzigo, nalala Busia. Nikilala Busia nikisikia ule mtu asikie naongea Kimeru, atasikia aje kama Gachagua aliongea vitu kama hizi. Ati wa Meru na Wakikuyu. Brother, mimi sio siafikisha kuongezwa na mjinga kama wewe. Wewe ulipaswa kuwa ndio kweli. Umwaganga changao kwa barabarani. Kwa sababu jamaa anatupima. Mr. Speaker, hii kitu ya Gachagua mimi inaniuma mbaya sana. Kusimama. That is why hao watu nasema Ruto. Ruto next time waje naomba tu Ruto. Toa wakale wote. Weka Wajaluo na Waluhya. Au hiyo State House. Hatuwezi kuwa State House ya kitambo ya Uhuru Kenyatta ya mlevi mwingine alikuwa anakunywa pombe hapa. Nasema lazima nikisema hivi bwana Speaker. Wakati Uhuru Kenyatta in 10 years tulikuwa tunasikia Sagana 1, Sagana 2, wote ni Kisapere ilikuwa inaongewa. Ukipata mwenye sio Mkikuyu ni Mmeru. Hakuna time tumesikia State House ya Uhuru Kenyatta akiitana watu delegate kuje. Alikuwa anaongea Kikuyu tu peke yake. Wakorino tunasikia wamepewa milioni 100. Ruto saa hii akiita Masonja ni mbaya. Masonja kuleni vyenye Wakorino walikuwa wanakula. Haiwezi kuwa mtu saa hii anauza dawa ya panya, dawa ya kunguni. Mr. Speaker, wacha tu nikupee mfano. Wacha nimalize hivi bwana Speaker. Tafadhali naomba tu. Haiwezekani bwana Speaker Kuna mtu mwenye ako hapo hizi Soweto anauza dawa ya kunguni, dawa ya panya, na ukitembea kuuza dawa ya kunguni, dawa ya panya, hata kupata customer wawili Soweto ni shinda. Lakini huyo mtu unapata analipa nyumba 6,000. Wewe umelipwa, unalipa kazi ya 500, hata kumaintain kulipa nyumba 2,500 na kushinda. Huyu jamaa mwisho wa mwezi anapigiwa simu na Wakikuyu, "Hey, hey, kurero wate tutupatane State House." Bwana anaenda anapewa 50,000. Ndugu yangu utashindana na yeye. Ako kwa payslip. Wakikuyu wanapiga siasa sio kama yenye tunapiga hapa, wanasikianga tu tumeitwa kukula. Lakini sisi tuko hapa idle kwa sababu hatuna kazi. Sasa hii tunaomba Ruto ama mwenye atachukua after Ruto asidiscuss na mtu yote wa kutoka pale mlimani. Hiyo tu tunaomba tu. Hawa watu ni wanyama. Haiwezi kuwa Kenya haiwezi endelea nyinyi mpaka nyinyi. Lakini by the way, sikiza. Wacha mimi nirudie nikisema hivi. By the way, Mungu amekuja saa hii.
Leta ujipawa.
Moses Kuria alisema jana, president mwenye atashinda 2027 atashinda bila kura ya Mkikuyu. So Wakikuyu wenyewe viongozi wasaanza kuona. Wakikuyu tunaomba tu, vile mlikuwa mnadhulumu jamii zingine, hata mdhulumiwe miaka 60.
Yes.